Package.
Uhali gani mtazamaji wa Moro Online Habari, jina langu ni Ismail Mahumba, karibu. Wananchi mkoani Morogoro wametakiwa kuendelea kuvitunza na kuvilinda vyanzo vya maji ili kuweza kupata maji ya kutosha. Kwa habari zaidi tujiunge na mwenzetu aliyopo studio.
Kauli hiyo imetolewa na katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Taifa Mheshimiwa Humphrey Polepole wakati wa ziara ya kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano. Akizungumza na waandishi wa habari, Mheshimiwa Polepole amesema kuwa mkoa wa Morogoro ni moja kati ya mikoa ambayo ina vyanzo vingi vya maji na wamewataka wakazi wa mkoa huo kuendelea kuvitunza na kuvilinda vyanzo hivyo.
Rai yangu kwa wananchi, tuvitunze na kuvilinda vyanzo vya maji kwa wivu mkubwa, ili tupate maji leo, lakini pia tupate maji ya kutosha kwa vizazi vinavyokuja. Nitoe rai kwa wananchi kuwa walinzi wa mwanzo na wa msingi wa vyanzo vyetu vya maji. Morogoro ina mito mingi, lakini utagundua jiografia yake inawezekana isiwe rahisi kuchukua kila mto tukapeleka mjini. Kwa hiyo tuna bwawa hili kubwa, na mpango wa serikali ya CCM ndani ya mwendo wa kati na mwendo mrefu ni kuongeza ukubwa wa bwawa la Mindu ili ifikapo mwaka 2025 changamoto ya maji Morogoro hapa mjini iwe imekwisha.
Pia amewataka viongozi wa vyama kutembelea mara kwa mara miradi ya serikali ili kuweza kusikiliza kero na kuzitatua.
Viongozi wa chama turudi mara nyingi sana kwenye maeneo kama haya ya miradi, tusikilize changamoto zao. Leo wametuambia kwa bayana, wanaokaa kwenye vyanzo vya maji huko juu ndio adui wa mustakabali wetu, na hasa wale wasiofuata sheria. Ni wasihi sana sana kabisa, sisi wote tuwe walinzi wa maliasili zetu, kwa sababu zikikaa sawa na sisi tutabaki salama.
Kwa upande wake, Tamim Katakweba ambaye ni mkurugenzi wa MORUWASA amesema wana miradi mingi mbalimbali ikiwemo mradi wa Magadu, mradi wa Mindu, mradi wa kuongeza maji Kihonda, mradi wa Bigwa pamoja na mradi mkubwa wa AFD.
Mpaka dakika hii niwaambie, kuna miradi yenye bilioni zaidi ya 200 inayoendelea katika manispaa hii, na lengo ni kuhakikisha inatatua changamoto ya maji kwa 100% kufikia 2025. Kama ambavyo mmekuwa mkisikia na maeneo mengine mmejionea, tunao mradi wa maji Magadu ambao ni bilioni 1.7. Tunao mradi wa maji Mindu bilioni 2.9. Tunao mradi wa maji kuongeza maji Kihonda zaidi ya bilioni 3.5. Tunao mradi wa maji wa Bigwa bilioni 2.4. Lakini tunao mradi mkubwa sana ambao tulisaini katikati ya mwaka jana na utekelezaji wake umeanza, maarufu kama mradi wa AFD wenye takribani bilioni 185 kuadresi changamoto ya maji ya Morogoro, ambapo katika moja ya kazi ni kuhakikisha tunaongeza uzalishaji kutoka lita takriban 35,000 kwa siku za leo kwenda 108 kwa siku, ambayo ni zaidi ya 100% ya mahitaji ya maji ya Morogoro ya kufikia mwaka 2025.
Asante kwa kufuatilia Moro Online Habari. Hii ni Moro Online Media.